Mheshimiwa Daktari Charles Stephen Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kusema kweli ndani ya dakika 5 hata muda wa kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumhakikishia kwamba wanavunja wanasema ni tano tena, na kwamba wanaunga mkono maazimio ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya kumteua yeye kuwa mgombea na pekee wa chama pamoja na Dr. Nchimbi kuwa mwenza wake pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kule Zanzibar. Huo muda hatuna. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye masuala yanahusiana na kamati. Lakini kusema kweli, mwenyekiti, ujue kwamba kamati yetu ya budget ambayo mimi ni mjumbe, tumetoa maagizo au tumetoa mapendekezo kwenye maeneo matatu makubwa au manne. Moja ni kwenye upande wa kukuza mapato ya serikali. Pili ni kwenye upande wa kuongeza ukuaji wa pato la taifa, kwa sababu ukiongeza pato la taifa ina maana pia kwamba mapato ya serikali yataongezeka. Na eneo lingine ni lile la kuona namna gani matumizi ya serikali yaweze kuwa kwenye maeneo ambayo yanaleta tija zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa kuongeza mapato limerudiwa sana hili la kutumia mifumo, lakini pia hili la kutengeneza au kuhakikisha kwamba kasi ya kurasimisha shughuli zinazofanyika kwenye sekta isiyo rasmi inaendelea, na tunasema kwamba ili hiyo endelee au iweze kujionyesha, ni vizuri kwanza sasa kila malipo ambayo yanafanyika au serikali ichukue hatua ambazo itahakikisha kwamba malipo yanafanyika zaidi kutumia mifumo ya kidijitali. Na mimi nilikuwa na pendekezo moja hapo kwamba pengine tumuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha atangaze kiwango cha fedha cha malipo ambacho hakistahili kifanyike kwa kesh, kwa fedha taslimu, lazima kifanyike kwa kutumia dijitali au kifanyike kwenye mabenki yenyewe, ambayo ina maana kwamba tutaweza kuwafahamu watu wanalipwaje namna gani, na tukiunda data analytics warehouse hapo tukaweza kuchambua, tutajua kwamba kuna watu ambao kusema kweli wanajificha kwenye sekta isiyo rasmi na ambao kusema kweli wanaweza wakawa ni walipa kodi wazuri. Kwenye upande wa ishu ya kuongeza ufanisi kwenye matumizi ya serikali, kamati imetoa mapendekezo hapa, na pendekezo mojawapo ambayo mimi najiona kwanza hilo la kusema kwamba kwa mfano TAWA, Ngorongoro Conservation Unit na TANAPA waweze kukusanya makusanyo yao na kuretain 100%. Hiyo itasaidia sana kwenye upande ule, kwa sababu na wenyewe wanachangia pia kwenye mapato ya serikali. Lakini matumizi yasiyo lazima, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alikuwa mwepesi na alikuwa mzuri sana alipokuwa anasoma bajeti yake, na alituelekeza ni maeneo yapi, na ndio tunahamasisha kwamba tuende sasa kutekeleza zile hatua ambazo alikuwa zile sia zake au ile vision yake kwenye maeneo haya. Lakini kwenye issue ya ukuaji wa uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kuna good news kwamba sasa hivi nchi za duniani nchi zimeingia kwenye zimeimarika sana kiutendaji na ukuaji wa uchumi, na hivyo riba zinashuka. Inflation inashuka na riba zinashuka, licha ya kwamba kuna matatizo kwamba haya ya sera za Mheshimiwa Putin na Trump zinaleta utata kidogo, lakini bado kila mtu anaamini kwamba hali ya uchumi za dunia inaimarika na kwa hiyo riba zitashuka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi nafikiri kwamba tuna uwezekano sasa kupunguza gharama za kukopa na za ile mikopo yetu ya nyuma kwa sababu ya benchmark inashuka. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuweza kukopa zaidi na kutekeleza miradi ambayo inaendelea. Lakini kwa hapa ndani kuna tatizo hilo la kwamba riba zinapanda. Riba sasa hivi za kuchukua amana, benki zinachukua nazo amana inazidi asilimia 13.5. Hata ile Samia Suluhu Hassan bondi ni asilimia 13.5, hela wanayochukua wakakopesha. Kwa hiyo ina maana kwamba riba za mikopo zitapanda, na zikipanda ina maana kwamba watu hawatakopa kwa kupeleka kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo lazima tuombe kwamba waziri wa fedha na Benki Kuu wakae waone namna gani, kwa sababu hii sera ya fedha inaonekana imekaza sana, licha ya kwamba tunasema kwamba iko accommodative, lakini sio so accommodative, imekuwa tight. Na imekuwa tight na inasaidiwa na haya malimbikizo ya madeni ambayo ma contractors hawajalipwa.
Wakilipwa pengine itafungua kule mabenki, ukwasi utaongezeka, na ukwasi ukiongezeka mikopo itaongezeka pia, na uchumi utakuwa kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei.